Niseme maneno mawili. Ni wanawake wachache sana katika dunia hii wathubutu. Wengi wanategemea uthubutu wao kupitia wanaume mabwana, lakini Shishi alitegemea kuvuka kupitia moyo wake na fursa ambayo anaiona mbele. Mimi binafsi, Shilole nyimbo yake ya kwanza, wote mimi nikashuti katika ile nyimbo. Nilishuti kwa sababu nilijua ni mwanamke mpambanaji. Mimi kazi yangu ni daraja. Kazi ya daraja kila mtu apite ili wafike malengo mbele. Shishi, leo umeaminisha umma wa Watanzania, lakini kikubwa zaidi umetoa ajira kwa Watanzania na maskini wanyonge, na unaenda kuwapa na tuzo. Shishi, wewe hujafanikiwa hivyo, lakini moyo wako umefanikiwa kutoa tuzo hizi. Nikushukuru sana, na ninaomba mume wako akusapoti pale unapotaka kukata tamaa, yeye akwambie unaweza kusimama na maisha yakaendelea. Shishi, mimi binafsi pamoja na familia yangu nakwambia haina kukata tamaa, tunaenda kushinda zaidi ya hapa, tunaenda kuwini na tunaweza. Huu mwaka unaokuja, punguza wajinga, ongeza wenye akili, twende. Asanteni sana, niwashukuru sana, na ninarudia tena, huu mwaka unaokuja Barnaba, kina Zama na wengine wote, kina Chege na wengine wote wageni waalikwa, punguzeni wajinga ambao wako kwa ajili ya kutuchonganisha kwenye magrupu ya kipumbavu. Ongeza wenye akili ambao wanatusapoti kwenda kufanikiwa. Twende mbele, hamna kurudi nyuma.
Yes.
Hatujazaliwa kuwa maskini. Sisi wote hapa tulipo ni matajiri.
Matajiri safi sana Steve Nyerere.
Sisi ni matajiri wa leo na kesho. Sanaa yetu inalipa kwa kuwa tunawashauri na tunawasogeza watushauri wapo kwa ajili ya kutukatisha tamaa. Sasa Shilole anatuongezea nguvu, na mimi nawaambia Baba Levo, leo hii sisi ni matajiri watarajiwa wote, tukisapotiana tunaweza.
Ndio. Ndio baba.
Chege akawa zaidi ya Chege, Shishi akawa zaidi ya Shishi, Barnaba akawa zaidi ya Barnaba, na kila mtu akawa. Tuongeze kumtanguliza Mungu mbele na tusameane pale tunapokosana, maana huyu Mungu ana sekunde tu ya kukuchukua.
Sio tu, yani nachukia nisipendi tu kwa sababu nishatoka kwenye maisha hayo. Wewe mtu anaweza kukurudisha kwenye maisha yako ex wa darasa la 7 ukafurahia. Si ndio utoto? Mimi siutaki, mimi na maisha yangu mengine. Jamani mnafanya eh?
Kwa hiyo ulikuwa ni utoto.
Anajua basi tu kaamua.
Sawa, mimi nirudi kwenye hii shughuli, itapiga kelele sana kesho kwenye mitandao, watasema Shilole ana hela, Shilole hivi, Shilole vile.
Hela gani tena?
Yaani kila kitu ambacho umekifanya leo hii, ambapo zawadi ulizowapa wafanyakazi wako, kuna mtu kaondoka na seti ya milioni 5 ya sofa, mwingine 500,000 na nyinginezo nyingi. Ni wewe mwenyewe umeweza kufanya ama kuna watu nyuma ambao wamesababisha?
Ni mimi na sponsors ambao wamenisaidia.
Okay.
Yeah, nisiseme eti mimi peke yangu, huo ni uongo. Kwa mfano kuna watu wa TV, mafriji, manini ni wametoa Pintech. Wengine wametoa kaka yangu Vunja Bei wa vyombo ametoa vyombo kama unaona sofa za na seti za vyombo. Nani mwingine, kampuni yangu ya afya kama unavyojua mimi ni balozi wao, wametoa vinywaji. Kwa wamenisupport na ndio maana kwa sababu ni balozi wao.
Okay. Shughuli yetu imecheza kama bia gani hivi mpaka kukamilika?
Kwa kweli kwenye swala la bia. Bia au bibi?
Bei ya shughuli, gharama nzima
Yaani gharama ya shughuli.
kuiandaa, kwa sababu ni miaka 7 sio mchezo.
Ukiangalia setup tu hapa ya Shishi Food unaionaje? Mpaka saizi hebu iangalieni.
Nyama inawaka.
Basi kwa wataalamu hata sitaki kutaja, wanaojua mapambo watasema na wanaojua mlivyo sema. Au kuna mtu hajanywa bia hapa? Kuna mtu hajala? Nataka kusema.
Watu wamekula.
Sitaki kusema, hairuhusiwi, ila tu hela imetumika, ile hela ya kibabe imetumika.
Sawa, na tungetegemea kuona mabinti zako, hatujawaona umewataja.
Watoto wangu usiku wanatafuta nini? Si wameshala, hamna.
Si shughuli ya mama yao.
Wana shughuli zao za mchana, usiku hapana. Mimi nina limitation ya maisha yangu jamani. Na wanatambua mama hataki hiki, hataki kile. Mimi ni mama. Nikija huku kuna wakati najichalua, lakini nyumbani mimi ni mama. Na tena mama huyu ni mwenye thamani kubwa sana kwa watoto wangu. Ndio maana watoto wangu huwezi kuwaona kwenye mambo ya kipumbavu.
Sawa, na nimesikia una Baba Levo sio ameongea kiutani ama amemaanisha kwamba unamiliki mijengo mitatu. Sisi tunaijua ile ya Majohe. Yaani kweli iko mitatu ama ni ule ule mmoja mkubwa?
Kweli.
Iko mitatu. Nyumba tatu hapa mjini. Nyingine iko sehemu gani?
Nyingine samani anasemaje? Naomba nikatishe.
Hii ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio nilikuwa na namalizia tu interview.
Naomba subiri.
Nisubiri tu na kuja. Nitamwona Onesmo sio? Haya. Niambieni. Haya.
Walinda usalama.
Okay, nilikuwa sijaelewa. Alafu kumbe nilikuwa sijaelewa. Ndugu zangu wale wananilinda.
Hizo tatu hizo, moja iko Majohe, mbili ziko sehemu gani?
Moja iko Mbezi.
Ambayo ni mpya umenunua.
Nimenunua Mbezi Jogoo. Moja iko Kinondoni.
Safi sana. Maeneo yote ya tatu.
Nyingine iko Kigamboni.
Kama hiyo Mbezi umenunua nyumba nzima ama eneo ukajenga?
Nimenunua nyumba nzima.
Kama mia ngapi?
Siwezi kutaja lakini kama milioni 120.
Safi sana. Na hii ya Kinondoni?
Kinondoni hawezi kuamini, afu Mbezi bei kubwa kuliko Kinondoni.
No.
Kinondoni nimenunua milioni 85 ile. Yeah.
Yote nyumba hizo.
Eh.
Na mipango ni kuzifa.
Kigamboni milioni nimenunua nyumba ya milioni 25 mpaka 30 ambayo haijaisha. Haya.
Okay, kwa kama kuna kwenye haraka haraka umeshanunua nyumba zenye thamani ya si chini ya milioni 250.
Kitu kama hicho.
Na zote utazifanyia nini?
Ni nyumba zetu za kuishi. Mimi na mume wangu mmoja ndo tunaifanya hotel.
Okay,
Mnajenga hotel.
Soon, lakini mimi sijataka ya mambo. Kwa nini Baba Levo lakini?
Mnajenga hotel.
Exclusive hiyo.
Na mtonyo unatoka Shishi Food au kuna masponsa wengine?
Sio masponsor, mimi nafanya kazi ya branding. Kwa hiyo nafanya brand, nikiwa brand ambassador kuna pesa napata, ndio naenda kupeleka kule.
Kwa hiyo hoteli itakuwa ni hoteli gani? Shishi Hotel ama?
Ni vyumba vya kulala wageni.
Okay. Kwa itakuwa Shishi Hotel hiyo. Mbezi.
Hapo huwezi kuamini hata sio Shishi Hotel. Tutaita tu jina la Igunga. Ndio wanalijua, kuna mahali wanalijua kabisa tayari pale panaitwa Igunga.
Okay. Hapa hapa Kinondoni ama Mbezi Jogoo hiyo.
Mbezi Jogoo.
Bana, hongera sana Shilole. Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wamefanikiwa na kuonesha kwa wazi kupitia jitihada. Umezungumza hizo unazipata kupitia ubalozi pamoja na Shishi Food, si ndio?
Yeah.
Cha kumalizia chochote?
Cha kumalizia, mimi tu nawapenda kwa kweli. Nyinyi mmekuwa mkinisupport all the time kwenye maisha yangu, coverage kama hivi, nikiwaita hamjawahi kunijai hata shilingi 100. Mnaniambiaga tu dada, tunakuja kukusupport kwa mapenzi. Na mimi tu niwe mkweli, nawapenda tu sana jamani. Tuna vitu vingi vinakuja, kama cha kwanza mimi ninavyopenda ni kwa ajili ya tu brand zangu za Shishi Food. Nitawaalika Shishi Food Mwanza ambapo tutafungua mwezi wa 3, Arusha tunafungua mwezi wa 4. Kwa hiyo ni hapo karibuni.
Tutaenda jamani.
Ni kweli tutaenda. Hiyo ni kweli. Na Mungu awabariki.
Sasa Esha Bwetu unamwambiaje naye amekuja hapa?
Ni dada yangu. Yeah.
Umefurahi.
Unajua Esha Buheti anajua mapambano yangu. Anajua nilivyoanza biashara yangu ya chakula akiwa bado hata hajaanza kupika chakula. Anakuwa anapenda nilivyokuwa napika chakula nampelekea, au napika chakula na pale nyumbani kwake. Kwa hiyo ananielewa, ndio maana hata watu wakiongea naambia mwacheni Shishi, hamumjui.
Umeshapeana tenda, labda umezidiwa ukampa au yeye akazidiwa akakupa.
Siri zetu hizo.
Basi sasa mimi nikushukuru, asante.
Nawashukuruni sana, asanteni.
Usipokuja kwenye msiba wangu, kwenye harusi yako zote shughuli.
Siji. Mimi nataka niseme zote shughuli, msiba, harusi, zote shughuli. Ujaja siji. Na niwaambie tu kwanza, niwaambie na hawa madada, sio madada, sio kina nani, ndio wanajifanyaga wa madiva, wanajiita madiva. Diva, uende kwenye shughuli za watu utakaa na udiva wako. Utaita watu kupika, utaita kwa kitunguu na kila kitu. Tunaangalia sasa ndio tunaanza kusoma alama za nyakati. Ujaja siji. Nasema tena ujaja siji, shughuli bila watu hamna shughuli. Usilalamike kuona shughuli yako haina watu. Namshukuru Mungu alhamdulillah wamejaa.
Usisahau kusubscribe, kulike na